Atakayenisaidia kuendesha jahazi hili katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya. Na tunaanza na taarifa kuwa raia wanane wa taifa la Komoro wameokolewa kutoka Bara Hindi baada ya kupigwa na mawimbi ya bahari na kupotelea majini. Hata hivyo, wengine saba waliaga dunia kwa kukaa majini kwa zaidi ya siku 22.
Raia kutoka kisiwa cha Comoros waliondoka kwa safari yao kuvuka bahari Hindi hadi kisiwa cha Watamu. Hata hivyo, safari ilianza kwa heri, iliingia shari. Bahari ilichafuka na kutawaliwa na mawimbi makali ambayo yaliyumbisha mashua mabaharia hawa. Walipoteza dira na kutumbukia baharini kwa siku 22. Walionusurika waliokolewa na wavuvi ambao waliwatambua kwa ishara ya kitambaa cheupe walichokuwa wamekifunga kwenye mashua hiyo, kwani injini ya mashua yao ilikuwa imefeli. Ripoti zinaashiria kuwa mabaharia hao walikuwa katika hali mbaya, maadamu walikuwa njaa, wenye kiu na kudhoofika. Walikuwa hawajiwezi. Wavuvi waliowatambua mabaharia hao waliita walinda usalama kuomba msaada. Manusura walipelekwa kwenye zahanati ya Watamu kupewa huduma ya kwanza kabla ya kupelekwa hospitali ya Malindi.
Nikapigiwa simu na watu wa Navy kwa sababu mimi kidogo na ufahamu wa hii lugha yao. Tumekuja tumesaidiana na wao, watu wenyewe wako hapa, tumepatana na madaktari wa Navy pamoja na Malindi Hospital, tumesaidiana na wao, tumepata namba zao, tumejaribu kuconnect na pia na watu wa kwao.
Wenyeji kutoka kisiwa cha Watamu walitoa msaada wa nguo na maji ya kunywa angaa kuwapa nguvu, maadamu baadhi yao wasingeweza kuongea. Mmoja wao ndiye aliyeweza kuzungumza, ila kwa lugha ya Kikomoro. Alizungumza na kukawa na mkalimani Abubakar, mkazi wa Malindi, ambaye alihadithia kisa na mkasa uliowakumba mabaharia hao.
Mimi ni mkazi wa Malindi Majengo. Nimepigiwa simu, kuna problem ya Wakomoro waliopotea na meli na jahazi na wakapotea na
Ryan Andanje, Runinga ya KU.
Na tukisonga mbele, wanawake